That you are supposed to undertake.
Now let's talk water. Water is life. Now, learning institutions from arid and semi-arid areas of Laikipia County have been encouraged to devise innovative ways of water harvesting aimed to cushion them from unpredictable weather patterns. National Drought Management Authority CEO Lieutenant Colonel retired Haron Adan, speaking in Ausonyiro Primary School in Segera Ward, Laikipia North Sub-County, said that they had partnered with learning institutions to address challenges of unprecedented issues of climate change. The NDMA CEO underscored the importance of water harvesting, noting that they had provided about 81 tanks to schools in Laikipia aimed to support them practice farming and ensure learners had food to bolster education in the county.
Iwe ni madarasa, iwe ni vyoo, kwa sababu haya maendeleo yote inagusa mtoto, na maendeleo yenye inagusa mtoto, hiyo ndio kisasi ya baadaye. Sisi tunaomba katika area hii ya Segera mchukue zile miradi ambaye mnapatiwa, mchukue kwa mikono miwili.
Tulianzisha hiyo program ili kwanza kuonyesha that hata kama area hii yetu ni dry, area hii ya Laikipia North ni dry, miche ikitunzwa mzuri na ikipewa maji mzuri itastamili ukavu. Alafu ili kufunza watoto wao wenyewe agriculture mzuri ya kutunza miche. Sababu gani tuchague miche ya matunda? Ni sababu matunda ni chakula na itakuwa na ni chakula mzuri, itakuwa ikipatia shule pesa na kufunza hata familia njia moja ya kujipatia pesa.
One of the schools where they have used in an innovative way in terms of harvesting water, where they have a 300,000 water tank that supplies the demand of this school. Also, this is the water that the school intend to do in small scale, the issue of drip irrigation.
Now, on matters